Al Khaleej TV.
Al-audatu ila al-manzili. Al-audatu ila al-manzili.
Kurudi nyumbani. Kurudi nyumbani.
Assalamu alaikum dada yetu kipenzi.
Assalamu alaikum dada yetu kipenzi.
Wa alaikum assalamu wadogo zangu wapendwa. Habari za masomo na poleni na uchovu.
Alhamdulillah, Allahumma lakal hamd.
Alhamdulillah, Allahumma lakal hamd. Vipi hali yako naye dada yetu kipenzi?
Mimi si jambo, alhamdulillah. Niko kama mlivyoniacha. Ehe, mdogo wangu Fedhela, umejifunza nini huko madrasa?
Leo tumejifunza kuhusiana na kuleta toba pale tunapomkosea Allah.
Ehe, na we Hanani?
Tumejifunza pia masharti ya kukubaliwa toba.
Nipeni faida kuhusiana na somo hilo la toba.
Qala alulama, at-taubatu wajibatun min kulli dhanb.
Wanasema wanawachuoni kutubia ni lazima kwa kila dhambi.
Fa in kanat al-ma'siyatu baina al-'abdi wa baina Allah la tata'allaqu bihaqqin adami
Ikiwa madhambi ni baina ya mja na Mola wake, yaani hayafungamani na haki za wanadamu,
falaha thalathatu shurutin.
basi toba yake ina masharti matatu.
Ahaduha an yuqli'a 'anil ma'siyah.
Sharti la kwanza, ajivue katika hayo madhambi, yaani aache kuyafanya.
Athani an yandama 'ala fi'liha.
Sharti la pili, ajutie juu ya makosa aliyoyafanya.
Athalith an yu'zima alla ya'uda ilayha.
Sharti la tatu, aweke azma ya kutokurudia kufanya hayo madhambi.
Fa in fuqida ahadu thalathati lam tasihha tawbatuhu
Ikiwa litakosekana sharti moja katika masharti hayo matatu, basi toba yake haitokubaliwa. Na ikiwa madhambi ni baina ya mja na mja, umemdhulumu mtu haki yake, basi masharti ya toba hii ni manne. Matatu tumeshatangulia kuyataja, na sharti la nne ni
an yabra min haqqi sahibiha fa in kanat malan aw nahwahu raddahu ilayhi.
ajitakase na haki ya ndugu yake aliyoichukua. Ikiwa hiyo haki ni mali au mfano wake, basi atamrejeshea.
Masha Allah. Allah awahifadhini sana wadogo zangu. Hayo mliyoyasema hakika ni mambo makubwa sana, kwa sababu sisi kila kukicha tunamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ni lazima tutubie madhambi yetu na tuzingatie haya masharti ya toba ili Allah atukubalie toba zetu. Haya, jiandaeni mkale, chakula kiko tayari.